Hamisi Masudi, mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Foundation. Tunajihusisha na utoaji wa huduma ya misaada ya sheria kwa jamii mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama taasisi ambayo ni wadau muhimu sana wa serikali na wadau muhimu sana wa maendeleo ya jamii, kesho ni siku ambayo ya tunaelekea katika uchaguzi, ambao uchaguzi ni takwa la kisheria na ni takwa la kikatiba, ambao wananchi wanakwenda kuitumia fursa yao katika kushiriki ili kuweza kupata viongozi ambao wataweza kuwasilisha katika kuhamasisha maendeleo mbalimbali na kuwa kiungo muhimu sana kati ya wananchi na serikali na wadau wote muhimu wa maendeleo. Kwa maana hiyo kwamba kwa sababu tarehe imeshatangazwa na tarehe ni tayari ndio kesho, kwa hiyo sisi kama taasisi tunapenda kusema tu kwamba wananchi wakaitumia fursa yao muhimu, fursa yao adhimu, wale watakaoona wanafaa kwa utulivu na amani. Sambamba na hilo kwamba nadhani waandishi sote kwa pamoja tumekuwa tukisikia malalamiko mbalimbali hususan ya vyama vya siasa, lakini kwetu sisi hiyo kama taasisi tunasema hiyo ndio demokrasia, kwamba huyu anasema, serikali inajibu na chama kingine nacho kinasema. Hii tunasema kwamba ndiyo demokrasia. Lakini sisi kama taasisi tunapenda kukumbusha vyama vyote vya siasa kwamba amani, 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 kwa sababu sisi kama taasisi ya sheria tunawatetea wananchi katika ili waweze kuzifikia haki zao. Kwa hiyo itapokuwa amani haipo, hatuwezi kufanya shughuli hizi. Kwa haki za kiraia, za kijamii, za kisiasa zitakuwa ni tafadhali. Kwa hiyo bila kuwa na amani, wanasiasa mbalimbali, mashehe, masharifu, mapadi kwa maaskofu hawezi wakakaa katika membari, katika vilili, katika kutoa nasaha, kuelimisha, kusihi na kuonya. Kutapokuwa kuna amani, viongozi wote wa kidini kada mbalimbali watapata kuitumia fursa yao vizuri kabisa ya kujenga maadili ya kizalendo, maadili yenye hofu ya Mungu. Amani itapata kuwa katika mstari madhubuti. Kwa amani ni kitu muhimu sana. Kingine nipende kushauri vyama mbalimbali vya siasa. Moja, wanatakiwa waelewe kwamba rais tulionaye sio rais wa vyama vya siasa. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa wananchi wote wa vyama vyote. Pia wapate kufahamu kwamba majeshi tulionayo ni majeshi ya wananchi wa Tanzania. Kazi yao ni kulinda amani, ulinzi na usalama kwa wananchi wao. Na jeshi la polisi natambua kwamba wamejipanga na DPC kamanda mkuu sasa, na kwa sababu moja shabaha ya jeshi ni kujenga jeshi lenye uweledi ili kuweza kupambana na kuzuia vitendo vyote vya uhalifu. Kwa hiyo naomba hili wapate kuelewa juu ya hilo, wakaitunze amani, wakailinde amani. Kama kuna malalamiko yoyote, kanuni ya kidemokrasia sio kanuni za demokrasia, maana kuna demokrasia na demokrasia. Demokrasia nazungumza bila mpangilio, demokrasia nazungumza on the table. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo kama vyama vya siasa vilikuwa vinasema kuna ukiukwaji wa taratibu mbalimbali, kama wameomba kukutana na serikali na wadau muhimu imeshindikana, yale mapendekezo yao waliyatoa kwamba kuwe kuna tume huru, kuwe kuna uchaguzi urudiwe. Sasa walipaswa tena, nilimuona pale Mheshimiwa Profesa Safari ni wakili na ni mwalimu, kwa hiyo walipaswa hawa wanasiasa watumie wataalamu.
Wanasheria, mawakili, hayo wanayadai kama kuna ukiukwaji, kama kuna kitu kimevunjwa na kitu katika tafsiri ya kikatiba, sheria, twende mahakamani, hawaende mahakamani. Mahakama kwa mujibu wa sheria ya katiba ya nchi inasema ndiyo mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki. Lakini hizi kauli za kusema kwamba wadau mbalimbali, maendeleo, nchi mbalimbali wasubiri maelekezo, twende kujua ni maelekezo yapi, lakini tafsiri tata. Kwa naomba tu wasifanye siasa, wasilete siasa katika maisha ya watu. Sisi kama wadau pia wa sheria ambao tunashiriki kikamilifu katika kutetea haki mbalimbali za watu, tutakuwa tayari kuona chama chochote na mtu yoyote anataka kuvuruga amani za watu, anataka kusababisha mabubu na viziwi waongee bila kupenda. Tutashirikiana na majeshi yetu pamoja na majeshi ya kuendelea kuilinda na kuienzi amani kama ilivyoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na Mheshimiwa Abedi Amani Karume.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019.